Na mtazamaji, na huku haya yakijiri katika kaunti ya Garissa, ushirikishi wa umma kuhusu mradi wa maji unaolenga kutatua tatizo la uhaba wa maji maeneo kame na nusu kame nchini umeng'oa nanga hii leo katika kaunti ya Garissa. Kulingana na Abdi Omar, meneja wa mamlaka ya maji ukanda wa kaskazini ya nchi, lengo lao kuu ni kupata maoni ya wananchi kuhusu utekelezaji wa mradi huo endelevu. Benki Kuu ya Dunia kwa ushirikiano na serikali ya Kenya wametia saini mkataba utakaowezesha utekelezaji wa mradi katika maeneo kame na nusu kame humu nchini.
Understanding beyond the Mati Aquifer, a comprehensive groundwater management.
We are going to have an effective strategy how to address before we move in. So mainly it's about empowering the communities so that they give their information, how they feel about the project, how they're going to support project. So we are consulting them so that they give us now that consultation information and they feel they are now the part of the project. And immediately we hit the ground, then we move with the same pace.
We will capture flood water or rainwater into that infrastructure and allow for a percolation of the water into the groundwater.
Chama cha wahudumu wa afya wa Kenya sasa kimekataa muundo ulioidhinishwa na